Ripoti ya shirika la Oxfam inaeleza kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanaongeza manyanyaso ya kijinsia miongoni mwa jamii zinazoishi vijijini katika mkoa uliojitenga wa Somaliland. Kulingana na ripoti hiyo, wanawake wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta maji na mahitaji mengine, hali inayowaweka katika hatari ya kunyanyaswa kingono, huku waume wao wakiwa na ghadhabu kubwa katika familia. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Neha Wadekar aliyetembelea mkoa wa Sool, Somaliland.
Fatima mwenye umri wa miaka 35 ambaye kwa sababu za kiusalama hakutaka kutumia jina la familia, anasema familia yake imepoteza mifugo yote kutokana na ukame. Baada ya yeye na mume wake na watoto wake kuhamia karibu na mjini ili kutafuta kazi, mume wa Fatima alimtelekeza na kudai talaka, lakini alifanya hivyo baada ya kumshambulia.
Haa, dhowr jeer.
Alinidhuru kimwili mara tatu, alinipiga mara chache, na wakati mmoja aliniambia kwamba ataninyonga. Alinitishia kwa kunionyesha kamba.
Fatima hivi sasa anaishi katika kambi ya wasiokuwa na makazi nje ya viunga vya Hargeisa, mji mkuu wa Somaliland. Anawahudumia watoto wake kwa msaada wa duka dogo la chai. Anajipatia kiasi cha dola 40 kwa mwezi, kiwango ambacho kwa hakika hakimtoshi kuikimu familia nzima. Mratibu wa masuala ya ulinzi wa kijinsia katika Oxfam huko Somaliland, Abdul Rashid Yusuf, anasema wanawake waliokoseshwa makazi na mabadiliko ya hali ya hewa kama Fatima wako katika hatari kubwa sana ya manyanyaso ya kingono na kijinsia SGBV.
The risks that include in that when women end up in the
Hatari walionayo ni kwamba huenda wakakumbwa na manyanyaso zaidi kama vile ubakaji na manyanyaso mengine ya kingono. Wana ufahamu mdogo jinsi ya kukabiliana na hali hiyo.
Nje ya viunga vya mji wa Ug, Ibado Muhammad Abdulle anafanya kazi kuzuia manyanyaso dhidi ya wanawake waliokoseshwa makazi. Anasimamia kambi tatu za wasiokuwa na makazi. Ili kuboresha usalama wa wanawake katika kambi, Abdulle ameunda chama cha wanawake ambacho kinatoa ushauri kwa wale ambao wamenyanyaswa na kuwasilisha mashtaka ya jinai kwa mamlaka husika.
Haddii aniga inaan ii iman lahayd iyadoo dacwo ah.
Kama msichana alibakwa na kuja kwangu, namchukua na kumpeleka hospitali. Baada ya kutibiwa harakati, nampeleka kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu, ili mtenda maovu akamatwe kwa uhalifu huu.
Wanawake katika kambi wanachukua tahadhari, wanasafiri kwa makundi kukusanya kuni na kuchota maji na kuhakikisha kwamba mwanamke mmoja anawalinda wakati wengine wamelala. Lakini wakati mabadiliko ya hali ya hewa yanaongezeka katika eneo hili, idadi ya wanawake nao waliokoseshwa makazi wanakuwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na manyanyaso. Khadija Riami, VOA, Washington.